Au sipatii.
Huwa anachukuaga cotton buds, eh?
Eh.
Cotton buds zile at least naweka vimaji kidogo, naanza kwa ndani nasafisha, alafu bwana ile ukitoa
Ehe. Nta kama yote shoga. Sukari guru hii hapa.
nakwambia.
Yaani
Umeona?
Au asali inafanana na asali.
Ehe.
we ndio hivyo huwa unasafisha.
Hiyo ndo anataka.
Sasa hiyo ndo raundi ya kwanza sasa. Kwa hiyo tunaanza ndani.
Raundi ya pili.
Ukianza hiyo au hiyo ya kwanza unaanza hivyo.
Ehe. Naanza ya kwanza kwa ndani ile.
Okay.
Ndio.
Alafu sasa nikiona kama bado nta imekolea
Sielewi elewi. Cotton bag ile haijaeleweka.
itabidi nageuza upande wa pili, naendelea tena.
Ehe.
Ikiniridhisha sasa ndo nakuja eneo la nje.
Mpaka yenyewe upepe.
Ehe.
Sio nyeupe pe hivi, inawezekana? Nyeupe pe.
Ah, sijui wewe si ndio unaisafisha sasa.
Inawezekana.
Inawezekana.
Wewe unasafisha mpaka cotton bud inakuwaje?
Mimi nitakwambia inawezekana.
Inakuwa pepepe.
Mi mpaka inakuwa nyeupe pe. Nitakwambia mimi nafanyaje ndio.
Basi sawa, utanipa hiyo elimu.
Ehe. Sawa.
Alafu inakuja kwa nje, yani sijui nisemeje. Hiyo inakuwa ndani kwa juu hivi,
Nje ya sikio.
Ah, hiyo
maeneo haya,
Hapa kwa
huku kwenye huku
haya. Yes, maeneo haya.
nini? Sawa sawa.
Kwa hiyo na yenyewe pia nakuja na chokoroa vizuri.
Mboa chokoroa.
Chokoroa.
So kuchokonoa. Kuna kuchokoroa na kuchokonoa.
Ehe. Nikijiridhisha kwamba ni kusafi na kuwa nimekwishne. Sasa nataka naomba elimu kutoka kwako.
Umemaliza. Mimi huwa nasafisha masikio yangu kila ninapokwenda kuoga.
Naam.
Msikilizaji unanisikiliza kwa wakati huu, na kwa yule ambaye baadaye utatuona kwenye mitandao yetu ya kijamii, kila ninapoenda kuoga huwa nachukua ile cotton bag naenda nayo washroom. Nachokifanya nailowesha maji kabla sijaanza kuoga hapo, nikishapiga mswaki wangu na nikishasugua miguu.
Ndio. Ndio. Ehe.
Cha kwanza, cha pili, hichi kinakuwa cha tatu kukisafisha.
Naam.
Nachukua sasa ile cotton bag naitia kwenye maji. Alafu nikishaitoa kwenye maji naitia kwenye sabuni, nafanya juu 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 kwenye sabuni pale. Sinakuwa ina maji maji, kwa hiyo inakuwa ina sabuni.
Yeah.
Shoga, naanza kusafisha sikio.
Ndio. Mpaka unataka kusinzia.
Ukiliangalia angalia sikio langu. Angalia.
It's shining. Yaani kama ungekuwa kuna tuzo ungepata.
Liko safi eh? Hebu Mudi waonyeshe sikio langu limulika.
Mulika, mulika.
Yaani nina ujasiri. Unaliona? Mudi unalionaje mpiga picha?
Mulika.
Linaonekana vizuri? Nifanye hivi. Mudi angalie. Unaliona? Nifanye nikae hivi. Hivi sasa utaniona sura? Si hivi.
Basi hivyo tulia, hivyo, kama wala saa 4.
Litanue, lijaze. Umeliona?
Elia li zoom in.
Halina hata vitu vitu. Lionekane vizuri. Basi hivyo ndo ninaposafisha kila siku, yani kila ninavyoenda kuoga.
Halina vitu vitu. Kila siku.
Yani mimi cha kwanza nikifika nishapiga mswaki wangu, nishasugua miguu, mama anakuja kwenye sikio.
Ndio.
Kwa hiyo sitoki bafuni bila kufanya hivyo vitu vitatu kabla ya kuoga. Sasa kuna mtu mmoja akaniambia kwamba unakuwa unahatarisha sikio alisafishwi kila siku.
Naam.
Hapa ndo namsubiri dokta.
Rita,
Hajaniambie. Lakini sasa nishazoea, imekuwa tabia.
Yaani zamani kabla mwenyewe sijapata elimu nilikuwa nafanya kama nyinyi.
Umeona eh?
Mimi pia nilikuwa nafanya kama nyinyi, lakini baada ya kupata elimu
Okay.
elimu.
na nilipata pia shida. Kwa hiyo nilipata pia shida.
Ehe.
Kwa hiyo nilivyokwenda kwa dokta ndio nikajua kwamba nilichokuwa nakifanya ni kosa.
Yo, uko unapata shida gani sasa?
Si, unakuta masikio yanawasha, ile kuwasha kwamba umeshatoa ule ulinzi ambayo ni nta ambayo wengi ndio mnadhani ni
Itakiwa iwepo
Oh.
uchafu, kwa sababu ile ndio vumbi ikiingia
hapo, ni ulinzi.
Shoga ile.
ina nanili. Kaa kwa kutulia, Dr.
Makubwa.
Irene atakuja.
Ndio kwa kutulia.
Inakuaga chungu ile kilamba.
Rita, tuzungumze jambo.
Kilamba.
Yaani Rita we kiboko.
Ukionja.
Sasa ni njaa au nini?
Mna basi tu utundu. Sema ipo inafanana na asali, hebu lambe kidogo.
Rita, tuzungumze. Tuzungumze, kuna jambo. Unakumbuka zamani tukioga kwenye masikio maji yanaingia, si ndio?
Niambie baby. Ndio.
Unachokifanya unachukua tena unaongezea, ukifanya hivi yametoka.
Anatoka afu akitoka anakuwa ya moto kama kuna kitu kinachemsha mle ndani.
Yes. Lakini siku hizi ishakuwa maradhi. Tena nimegundua mara nyingi ni kwa watoto.
Hivyo.
Utakuta mtoto sikio linamuuma, watoto kama wawili. Inamuuma, linamuuma. Amepelekwa hospitalini, anaambiwa sababu ni akiwa anaoga maji yanaingia sikioni. Siku hizi umekuwa ugonjwa.
Hivyo.
Na ni serious.
Ngoja tunasubiri tu kwa dokta.
Ndo nasema imekuwaje?
Tunamtafuta hapa kwenye line.
Ni maji ndo yamebadilika ama mazingira ama ni nini?
Ama inakuwa ngoja tutamuuliza dokta atusaidie.
Natamani kujua sana kwa sababu imekuwa issue sana hiyo.
Ila jamani nyie, yani kwamba ule mimi naona uchafu kwamba ni ulinzi wa sikio. Moyo sasa inakuwaje kwenye mambo ya naniliu?
Sasa ndio kila kitu kinakuwa na yani kila kitu kinakuwa na kiasi kisizidi.
Mambo yetu yale jamani.
Yaani umenifurahisha sana kwenye kusema chungu.
Eti yale mambo yetu.
Wewe ulijuaje kama
Eti
Chu.
chungu?
imagine
Au ulilamba la mtu?
Ukiitoa hivi amna si ya kwangu mwenyewe.
Ulilamba sikio la mtu?
how?
Yusta.
Hapo usitakatisha. Kwa kweli
Na nilikuwa nauliza yale mambo yetu sasa inakuwaje pale nitaile chungu.
kuna kitu alikuwa anajaribu akagundua.
Sasa ndio hivyo tena unajua kwa kwenye naniliu sasa inakuwaje tena?
Mbona shughuli. Kwa hiyo Mungu atusaidie jamani, tumpate daktari atakaye.
Atupe majibu
Nimeyasikia mengi mpaka hapa.
Dr. Irene tunaye hapa kwenye line kwa ajili ya kutupa majibu sahihi kwa kile ambacho tumekiuliza kwamba na yani
Lo, namna nzuri ya kusafisha na kutunza masikio
masikio
masikio.
yako.
yako. Kwa hiyo Dr.
Ndio.
Irene, habari za wakati huu?
Salama, habari?
Salama kabisa, habari ya kazi?
Salama kabisa.
Msikilizaji tayari amekaa kwa ajili ya kupata elimu na kuona kile alichokuwa anakifanya yeye kama ni sahihi kwa afya ya masikio yake ama si sahihi, kwa sababu tupo na Dr. Bingwa wa masikio hapa. Tunaamini utamsaidia kila mmoja ambaye ameichagua EastAfricaRadio na kipindi cha Mamamia kwa ajili ya kutuelekeza namna nzuri kabisa ya kusafisha na kuyatunza masikio yetu. Karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Dr. Irene Adabu, ni daktari bingwa wa pua, koo na masikio. Kwa siku ya leo, kwa vile tunajikita katika kuangalia jinsi ya kutunza masikio yetu, labda kwa ufupi tu nafikiri wote tunajua sikio ni sehemu ya hapo ya kiungo katika mwili wetu na kiko pale kwa makusudi. Na sikio nafikiri wengi tunajua inatakiwa lisikie, ni kiungo cha ufahamu, na sikio lina sehemu tatu, na sehemu ya nje ndiyo mtu wa kawaida unakuta anadili nayo zaidi kwa kuhisi anatakiwa aisafishe, anahisi imechafuka, kuna vitu anaviona anahisi ni uchafu. Labda tuweze kuwaelimisha tu kwamba sikio kile tunachokiona kinatoka tunakiita ni nta, au kwa kitaalamu tunasema wax au cerumen. Wax maana yake tunajua wax ni kitu kama mafuta, huwa kiko kama mafuta. Ni kitu ambacho kwa hali ya kawaida tunavyokiona ni kama kitu cha brown iliyopauka au brown nyingine imekuwa inataka kuwa kama brown nyeusi.
Ndio.
Mtu unakuta huwa anatoka, na kile ni kitu kinazalishwa katika mwili wetu katika sehemu ya sikio upande wa nje.
Ndio.
Yes. Sasa huwa tuna tabia ya kusema tunatoa, tunasema tunatunza masikio yetu kwa kuitoa. Ile inazalishwa makusudi kabisa, ikiwa na vitu mbalimbali, vionjo tofauti tofauti. Mfano wa vionjo tofauti tofauti, hii nta tunavyoiona yenyewe inanata. Kiasi cha kunata inatusaidia wadudu akiweza kukanyaga pale, hata sisimizi anashindwa kupita. Kwa hiyo iko pale kwa ajili ya ulinzi. Lakini pia tunavyoiona sisi hatusikii, lakini wadudu wanasikia. Kuna harufu ambayo inawafanya wanarepel, wanakimbia kwamba, na ndio maana hatuwezi kuona nzi anakuja anatagia pale. Sasa tunapokuwa tunaitoa, maana yake tunatoa ule ulinzi, tunatoa ule ulinzi na kusababisha sikio linakuwa kavu. Tunaposema ni wax, maana yake pia inakuwa kama mafuta, inafanya kuwa kavu, na sikio linapokuwa kavu linawasha, na ndipo hapo unakuta mtu anatengeneza ule mzunguko, tunasema kama vicious cycle.
Jeupe pe. Ndio.
Unatoa nta linawasha, unachukua vijiti au hizi cotton buds, unakuta mtu anakuna, unakuna, unakuta ndio inaanza kuzalisha, unaitoa tena. Mtu akifikia kwenye hii stage, tunamshauri aone wataalam ili aweze kupatiwa matibabu na kupewa ushauri nini hasa cha kufanya.
Haya, sasa mwanzo kabla hatujaungana na wewe hapa, tuliuliza msikilizaji namna gani yeye analisafisha na kulitunza sikio lake, na kila mmoja alieleza. Kuna wengine walisema wanatumia njiti za kiberiti, kuna wengine walisema wanachukua hizo cotton buds wanatia kwenye sabuni, kisha wengine kalamu, kisha wanaingiza kwenye sikio, anatoa hiyo inta na sikio lake linakuwa jeupe pe.
Wengine peni, wengine magazeti, makaratasi,
Tunao wawili hapa masikio yao ni meupe pe, wao wanatumia hizo cotton buds wanaingiza kwenye maji.
vinara.
Sasa hebu tumsaidie msikilizaji ambaye ameichagua EastAfricaRadio na Mamamia kwamba hichi anachokifanya ni sahihi na namna gani anatakiwa atumie sasa ili sikio lake liendelee kuwa salama kwa namna ile ambayo inatakiwa kuwa.
Yeah.
Asante. Kwa kweli kutoa nta sio sahihi. Nta Mungu alivyoiweka inasogea yenyewe na inazalishwa nyingine, kama tunavyomeza mate yanakuja mengine.
Naam. Ndio.
Nta hata wakati wa usiku tukilala, ndio spidi pia inakuwa kubwa. Ile nta inakuwa ina expire, inasogea kama nyoka anavyotoa ganda lake, na yenyewe unakuta inasogea, inazalishwa nyingine. Hatutakiwi kuitoa. In the real sense, Mfano, shape tu ya hizi kamba tunazozifahamu common ilivyo, in fact ukiingiza, by the way unaipush, na hii huwa inachangia baadaye ile nta kujikusanya ndani ya sikio na mtu baadaye kupata shida ya kwamba sikio limeziba mpaka ikahitaji wataalamu wamtoe. Mtu anakwambia sikio limeziba kabisa, nasikia kama kuna kitu. Kwa hiyo unakuta tunavyoitoa ile tunatoka na robo, tunasukuma robo tatu. Na pia binadamu tumetofautiana, kuna ambao Mungu tu amewaumba inazalishwa nyingi.
Ndio.
Inazalishwa nyingi nta kwenye sikio kuliko kawaida, ambao ni wagonjwa unakuta at least mara mbili tatu, wengine mpaka mara nne kwa mwaka wanakuja wanakuwa tunawatoa. Unakuwa ni ugonjwa kama yalivyo magonjwa mengine. Lakini wale ambao inazalishwa kawaida hatutakiwi kuitoa, inatoka yenyewe. Ikishafika kwenye sikio la nje, kiasi kwamba ukiweka kidole chako kama Mungu alivyoumba kidole hakiwezi kuingia ndani ya sikio, pale kinapoishia hapa kwa nje ndipo ambapo tunatakiwa ikishafika pale, maanake tunaruhusiwa kuitoa tunapokuwa tunaoga. Lakini haturuhusiwi kuingiza vitu ndani kama kalamu, njiti za kiberiti, wengine sijui manyoya ya kuku,
Kama ulikuwepo.
Kama ulikuwepo.
kwamba haturuhusiwi. Na ngozi ya sikio ni very sensitive, ina mishipa ya fahamu nyingi sana, na ndio maana sikio likiuma linauma kweli kweli. Na ukiingiza ukajiumiza ukajipanguza, likaanza kupata shida, likavimba, ukapata usaa, inakuwa tena ni shida nyingine umejitengenezea.
Lakini dokta, mimi nikijiangalia naona kama niko salama haka kaka mchezo kwa kusafisha kila ninapoenda kuoga na kafanyaga in a very safe way. Yaani naloesha ile cotton bag nasafisha tu juu juu.
Na sabuni.
Kwa hiyo mpaka ninapokuambia sasa hivi sijapata tatizo lolote, najihatarishia usalama wa sikio langu labda kwa baadaye. Maana nikikutajia umri wangu dokta, afu na mchezo huu sio juzi wala jana na wala hata sijapata tatizo lolote. Unisaidie labda kama baadaye najihatarishia usalama wa sikio langu.
Yes. Na ndio maana hata anayetumia kalamu, njiti ya kiberiti, sio mara zote atapata shida, kwa sababu sio mara zote atajipanguza, lakini kuna hatari ya kupata hivyo.
Okay.
Daktari pia kuna
Na hasa tunapokuwa tunatumia maji, unakuwa unapoweka maji kwenye sikio, unakuwa unatoa ile hali ya ulinzi ya uchachu wa sikio na kuleta hali ya ualkali ambayo unakuwa pia ni mazingira mazuri ya bakteria na fungus kuota. Kwa hiyo unakuwa umetoa ile hali ya ulinzi wa sikio.
Da.
Na hii nta yenyewe ilivyo ina uwezo wa kuweza kuua vijidudu vidogo. Ina vitu kitaalamu tunaita lysosome ambazo zina uwezo wa kuua vijidudu vidogo vinapokuwa vimeingia kwenye sikio.
Ndio.
Kwa hiyo tunapokuwa tunaitoa tunajiweka kwenye hatari.
daktari, kuna swali hapa. Zamani tulikuwa tukioga tunaingiza maji kwenye masikio na naam.
Hello?
Kuna swali hapa anasema kwamba miaka ya nyuma watu walikuwa wakioga wanaingiza maji kwenye masikio, yaani kama vile kusafisha.
Hapa nainama hivi anatoka.
Ama inaweza ikawa sio kusafisha, labda katika kuoga bahati mbaya ameingia kwenye sikio. Lakini tulikuwa tuko sawa tu, ila siku hizi mara nyingi nimeona kwa watoto wanaumwa masikio, lakini wakipelekwa hospitali wanaambiwa ni kwa sababu wakati wanaogeshwa maji yanaingia kwenye masikio na inaletea madhara.
Maji yaliingia.
Hebu tufafanulie hii, maanake inaleta sintofahamu.
Yes, lakini sio wote wanapata. Tunasema kuna sentence moja tunasema disease don't read books. Ndio maana hata baadhi ya watu wakienda hata kuogelea wanapata shida, lakini sio wote.
Naam.
Kuna vitu vingine vidogo vinasaba vingine vidogo vidogo ambavyo unakuta tunatofautiana, ndio maana sio kila mmoja atapata. Lakini tunaposema kitu fulani ni risk, unakuwa katika hatari, haimaanishi wote watapata. Lakini mazingira ambayo kila mtu anatakiwa achukue tahadhari ya kuyaepuka ili kuweza kupata hiyo shida.
Haya, kwa kumalizia dokta, una lipi la kumshauri msikilizaji kwa ajili ya afya ya masikio yake?
Asante. Kwa kweli tunawashauri wasikilizaji, wananchi, wateja wetu, masikio yasiguswe. Unapokuwa unasikia shida limeziba, linawasha kupita kawaida, ni vizuri ukamwona mtaalamu. Ile tabia tunasema, mfano tumeenda kuogelea au tumeoga tukasikia sikio limeziba, saa nyingine unakuta ni mto ulikuwa nayo kubwa, imepata sasa maji imeyeyuka, ndio kafenti sasa imeblock. Mtu unakuta anaweka tena maji kusema aendelee kutoa, au mwingine anapata shida zingine, unakuta ni kwenye sikio lingine la kati, kwa sababu ni sikio la nje, sikio la kati, la ndani, mtu anakuwa anasema ngoja niweke maji kulizibua. Hizo ni hali za hatari. Ni vizuri tuwe tuna utaratibu wa kuwaona wataalam, na saa nyingine sio lazima tuume, kwa sababu mfano watu ambao nta zao zimeziba, anaweza akawa hajui kuwa hasikii, Anakuwa tu anahisi watu wanaongea sauti ya chini. Kwa hiyo tuna utaratibu wa kufanya check up za masikio yetu na of course ya mwili mzima, lakini kwa sababu nasisitiza ya masikio, watu tulikuwa tunaona watu wanakuja na mtibu mtu mwingine, ukimwangalia unamwambia wewe, mbona kuna shida?
Ndio. Ndito.
Na ukishamuulizia baadaye anagundua kweli nilikuwa na shida ila nilikuwa sitambui. Kwa hiyo tuna utaratibu wa kufanya check up.
Dr. Irene, sisi tukushukuru sana. Tunaamini elimu ambayo umeitoa, msikilizaji anayetusikiliza amepata kuelewa na atafanya marekebisho kwa ajili ya kutunza masikio yake. Asante sana na tukutakie kazi njema.
Asante.
Shukrani sana. Haya.
Makubwa jongo.
Wewe una
Mambo hayo mmeyasikia.
Sasa wale wazee wa mitembeo, nafikiri mshanielewa watu wazima, wazee wa mitembeo
Rita mpaka anadeki sikio lake.
Etio chachu chungu ile, yani ndio unayotakiwa uisikie sasa.
chungu
Kuna msikilizaji pia alituma message akawa ameulizia swala la hiyo nta.
nyie.
Basi na shaka amepata majibu.
Basi yes, amepata majibu.
Mkashapata majibu.
Yes, amepata majibu.
Haya.
Shughuli,
Ukiona linawasha sana linauma, we waone tu wataalam.
nenda hospitali.
Wataalam.
Kwa hiyo inabidi niache tu
Na acha dada mwenzangu, huo mchokoro wako huo
choro.
Analifua sikio.
litakukuta jambo.
Ila jamani, hakuna starehe mtu anaipata kama kujikuna sikio nyie. Kama
Jamani, ndivyo.